Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa, na leo tupo viwanjani, utakwenda kusikia mengi yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na tukianzia kule nchini Morocco ambapo Simba imechezea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya timu ya Wydad kutokea nchini Morocco. Goli hilo lilifungwa dakika ya 90 likiwekwa wavuni na mchezaji wa timu ya Wydad Zakaria Draoui, lilifanya Simba ikiwa ugenini kupoteza mchezo huo kwa goli 1 dhidi ya Wydad ya Morocco katika mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, Simba ilionyesha ushindani mkubwa kabisa katika mchezo huo kwa vipindi vyote viwili, lakini katika kipindi cha pili kwa dakika ya 90 Simba iliweza kushindwa. Hata hivyo, mchezo huo sasa unaisababishia Simba kushika mkia katika kundi ikiwa na pointi 2 katika michezo mitatu ya nyuma, ASEC Mimosas wakiwa na pointi 7, Jwaneng Galaxy wakiwa na pointi 4 na Wydad wakiwa na pointi 3. Mchezo mwingine wa kundi hilo ambapo Jwaneng Galaxy ya Botswana ikiwa nyumbani imepata kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa ASEC ya Ivory Coast. Na hizi ni takwimu za kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba ikiwa ikishika mkia na kupoteza mchezo wao baada ya kufungwa na timu ya Wydad kutokea kule nchini Morocco. Mwanamichezo, nikukumbushe kama bado hauja subscribe, ubonyeze alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale tunapokuwa tumepandisha video zetu hewani. Mtazamaji, na wewe ambaye unaenda kutufuatilia, nikukumbushe kabisa usisahau kucomment, share na kulike ili pale unapodondosha comment yako unapata nafasi ya kuweza kusoma na kukuletea kile ambacho unakuwa unakihitaji kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikatokea siku njema, bye bye.